Colleges sita hapa Turkana ya teknolojia, na nia yetu ni kuhakikisha kwamba vijana wa Turkana wanapata nafasi ya kusomea ufundi, teknolojia, ndio tuwapange na ajira wakati tunaenda mbele. Koriai, koriai, mnanisikia? Tunaelewana? Hapa Lodwar hospitali yenu haikukuwa na ICU, tukapanga na huyu muungwana gavana wenu Nanok, tukaweka pale milioni 500. Sasa kuna ICU, kuna radiology, hata nilikuja kufungua some of the facilities pale, ili watu wa Turkana wasisafiri kwenda Eldoret ama Nairobi tena, matibabu yote ipatikane hapa Turkana County. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Lakini mimi nauliza nyinyi, mimi najua bado tuko na deni yenu, tuko na deni yenu ya maji, na mimi nataka niwahakikishie, tulikuwa tayari tumepanga ili tutoe maji kutoka hapa Turkwel, na nilikuwa nimepanga tujenge dam ingine inaitwa Lowat hapa chini, si ni kweli? Kwa sababu hii Turkana ni nchi yenye iko na rutuba kubwa. Hii Turkana iko na watu wenye wa bidii sana. Tukiwapatia maji, mtazalisha chakula ya kutosha, tutakuwa na maji ya mifugo yetu na tutakuwa na maji ya kunywa nyumbani, na Turkana itabadilika. Nyinyi mnanielewa jameni? Mnanielewa? Hiyo programu yetu ya dam zilikwama kwa sababu shetani aliingilia ndani, lakini mimi nataka niwahakikishie katika mpango yetu ile tumeandikiana na nyinyi, na nilituma hapa Wetangula na Aden Duale, na mpango yenu yote tumeandika katika manifesto ya Kenya Kwanza. Mimi nataka niwahakikishie tutatoa hii maji ambayo inatoka hapa Turkwel na tujenge damu yenu hapa Lowat, ili hii Turkana tuibadilishe iwe grain basket ya Turkana na Kenya. Mnanielewa jameni? Mnanielewa? Maneno ya usalama, nilikuwa nimepanga na hawa viongozi mambo ya usalama mpaka tukaweka NPR hapa Wengi, lakini watu wengine walikuja wakatoa NPR. Sasa tumerudi katika ile shida ya mambo ya ukosefu wa usalama. Mimi nataka niwahakikishie kwa vyovyote, mbele na nyuma, lazima kuwe na usalama katika Turkana County, hii belt yetu ya Kerio. Mimi nataka niwahakikishie, whatever it is going to take, hata kama itakuwa ni nini ifanyike, hii belt yetu ya Kerio kutoka hapa West Pokot kupitia hapa Turkana, Baringo mpaka ifike kule Samburu. Hii belt ni belt ya kuzalisha chakula, ni belt ya kuchunga ng'ombe na kuhakikisha kwamba tunaongeza mambo ya uchumi wa sehemu hii. Haitakuwa ni belt ya watu kupigana na haitakuwa ni belt ya watu kukosa kwenda shule. Nyinyi mnanielewa? Mimi nasimama hapa mbele yenu kuambia hivi, hapa usalama sio tafadhali. Usalama ni haki ya watu wa Turkana na usalama wa watu wa Kenya ni haki yao. Nyinyi mnalipa ushuru kama Wakenya wengine, ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Kwa sababu mnalipa ushuru kama Wakenya wengine, mambo yenu ya usalama, usalama ya watoto wenu, usalama ya mifugo yenu, usalama ya maisha yenu ni haki yenu. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba belt hii kutoka kule West Pokot kupitia hapa kwenu Baringo mpaka Samburu, tutahakikisha kwamba kuna usalama ili tuweze kutumia ile potential iko hapa, tuzalishe chakula, tuhakikishe kwamba mifugo yetu inaenda mbele na tuhakikishe kwamba watoto wetu wanasoma ili tuweze kubadilisha Kenya yetu, tukianza na watu wa hapa Turkana na watu wa Kerio Valley. Nyinyi mnanielewa jameni? Koriai, tunaelewana? Na ndio mimi nimekuja hapa kusimama na nyinyi. Nyinyi mnajua mimi niko na historia na nyinyi, mimi si mgeni kwenu. Ni kweli ama si kweli? Hii barabara yote hii nilisema ya kwamba hakuna vile Kenya inaweza songa mbele kama Turkana inawachwa nyuma. Lazima tutembee pamoja. Mimi ndio nimechagua mbunge wa kwanza wa kwenda East Africa kutoka hapa Turkana.
Ni kweli ama si kweli? Nimechagua spika wa kwanza Bwana Edhuro, mimi ndio nimempatia hiyo kazi kutoka hapa Turkana. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na mimi nataka niwahakikishie huyu gavana wenu Nanok ndio Director General wa Presidential Campaign ya Kenya Kwanza, kwa sababu tunawatambua na kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba katika serikali yetu inayokuja watu wa Turkana watakuwa katikati ya hiyo serikali. Watu wa Turkana tunaelewana? Tunakubaliana? Na ndio mimi nimekuja hapa na nataka mnisikize kwa makini. Tumesema hivi kama Kenya Kwanza, tumesema tutaweka pesa ya kutosha kwa kilimo. Nyinyi hapa Turkana mnahitaji maji, mnahitaji mbegu na mnahitaji fertilizer ile iko subsidized, na mtazalisha chakula ya kutosha. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Tumesema ile mbolea saa hizi inauzwa shilingi 6,500, tutapunguza mpaka shilingi 2,500, na tutahakikisha mko na mbegu. Na katika hiyo programu yetu tumesema hapa Turkana, mbali na kuzalisha mahindi, tutazalisha sunflower, tutazalisha mambo ya soya, ili muwe na chakula hata ya mifugo, kwa sababu tunataka ufugaji iwe ni kipaumbele na ambayo itatupatia rotuba na ambayo itatupatia mali katika dunia hii yenu. Tumekubaliana? Na nimesema maji tutatoa hapa Turkwel na maji tutawajengea katika damu ya Lowat hapa chini, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba Turkana hii inabadilishwa na mipango ya maendeleo. Tumekubaliana jameni? Turkana tumekubaliana? Ndio mimi nimekuja hapa kuwauliza nyinyi watu wa Lokichar, nyinyi mko na habari tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine tarehe 9 mwezi wa 8? Mko na habari? Mimi nauliza nyinyi, mko na habari? Mlipata habari kamili ama mlipata muktasari peke yake? Mko na habari kamili? Tarehe 9 mwezi wa 8. Sasa nyinyi mumeshajipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Eh? Ati hamupangwingwi? Ala? Ati mnasemaje watu wa Lokichar? Na watu wa Turkana South? Na watu wa Turkana County? Mumekataa kupangwa? Sasa mnajua unajua hii Kenya iko na watu wengi wako na kiburi mingi na wako na madharau mingi. Ati mnasikia ati kuna watu wachache wameenda kule Nairobi, wakaenda kuketi chini sijui kwa mkahawa gani, sijui wameketi chini kwa ofisi gani, ati wanataka kutupanga na ile mtu ya kitendawili. Sasa mimi nauliza nyinyi, si serikali tuliunda 2013? Si serikali ingine tuliunda 2017? Kitendawili alikuwa na sisi? Ule mama Karua alikuwa na sisi? Tuliunda serikali, hatukuunda? Sasa wale wanatuletea mtu ya kitendawili wanatuletea madharau. Ni madharau ama si madharau? Mimi nauliza nyinyi, wale wanajaribu kutupanga huko kwa mahoteli na maofisi, wao ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio mtaamua? Si wale wako kwa mahoteli na maofisi wanapoteza muda yao? Na nishawaambia mwaka huu watajua hawajui. Ati watajua? Ati watajua? Ati watajua? Watajua hawajui. Ama ni aje, my friend? Ndio mimi nawaambia, tumesema hivi. Ati unaona, ndio unajue hii watu wako na upuzi mingi. Ati wanasema ati mtu ya kitendawili anataka kuanza kuja kubadilisha katiba. Ati aongeze vyeo ya viongozi. Ati aongeze mamlaka ya rais. Ati aanzishe rege tena. Sasa mimi nauliza nyinyi, mnataka tubadilishe katiba ama tungebadilisha uchumi kwanza? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Si tubadilishe uchumi kwanza bwana? Ama ni aje? Wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza, nione wale wa uchumi kwanza. Wangoje kwanza na hiyo mambo yao. Na nyinyi mnajua, nyinyi watu wa Turkana, nataka niwaeleze. Nyinyi watu wa hapa Lokichar, si mnajua ile mpango huyu mtu ya kitendawili alikuwa na nyinyi? Si alikuwa amesema pesa ya Turkana hii ipunguzwe? Nyinyi mko na hii habari ama hamna habari?
Muko na habari ama hamuna habari? Kazi ya kwanza muulize Bwana Kitendawili, watu wa Turkana walikukosea nini ndio ukasema pesa yao ya kaunti ipunguzwe? Si lazima uulize mtu maswali? Kwani akiulizwa maswali atakufa? Si lazima aulize maswali? Na hata wale wanasukuma mtu ya kitendawili hapa Turkana, mimi nataka muwaulize, kama kuna mtu anasukuma mtu ya kitendawili hapa Turkana, muulize hawa wanaosukuma kwanza, huyu mtu wenu mnatusukumia na ndiye alisema pesa ya kaunti ya Turkana ipunguzwe, kwani watu wa Turkana walimkosea nini? Na kama anataka watu wa Turkana wapunguziwe pesa yao, anakuja kutafuta kura hapa ya kufanya kitu gani? Sijui kama tunaelewana. Kitendawili aende nyumbani ama asiende nyumbani? Atembee asitembee? Aende asiende? Mimi nataka niwaulize, na ndio tumesema hivi, na nataka msikize kwa makini. Tumesema mwaka huu kazi yetu ya kwanza tunataka kupunguza gharama ya maisha. Bei ya unga imepanda, ya mbolea imepanda, bei ya hata mafuta imepanda. Ni kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Na unajua wakati wa 2018 bei ya mbolea ilikuwa shilingi 200,800. Saa hizi bei ya mbolea baada ya mambo ya handshake ndio ile imepiga karibu shilingi 6,500. Bei ya unga mnajua 2013, 2018 kabla ya handshake bei ya unga ilikuwa shilingi 90. Saa hii bei ya unga ni pesa ngapi? Si imefika karibu 250. Na mkicheza na huyu mkitendawili ataongeza mpaka hata ifike 500, kwa sababu ni mtu ambaye hajawahi kulala njaa. Wewe unaweza kuzungumzia mambo ya njaa, mtu hajawahi kulala njaa ataelewa? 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 Hawezi kuelewa. Ndio unaona wanazubaa mpaka bei ya unga saa hii karibu wananchi wengi wamezama. Na mimi nataka niwaambie, tumesema kama Kenya Kwanza, hatua yetu ya kwanza tunasaidia kila mkulima na mfugaji, tuwape mbegu, tuwape mbolea, tupunguze mambo ya mbolea na tuhakikisha kwamba mko na maji, tuzalishe chakula ya kutosha, kila Mkenya apate chakula kwa bei nafuu, na tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Watu wa hapa Lokichar tunaelewana? Lokichar tunaelewana? Jambo la pili, tunasema kazi ni kazi. Ama mnasemaje Lokichar? Si kazi ni kazi? Si kazi ni kazi? Hata kama biashara yako ni kidogo, ni jukumu letu kama serikali tukusaidie biashara yako ndogo iwe biashara kubwa kesho, si ndio? Si ndio? Na ndio mimi nataka niwaulize, tumesema yale matatizo wafanyabiashara wadogo wadogo wako nayo tutaondoa na tutawaletea pesa ya serikali ya kuinua biashara yenu. Mimi nimefanya harambee nyingi ya mambo ya bodaboda, sijui mama mboga, mpaka ule mtu ya kitendawili anapiga kelele, oh, huyu William Ruto anatoa wapi pesa? Sijui ametoa milioni 2 mahali fulani, sijui ametoa milioni 1 wapi. Nataka nimwambie bwana kitendawili, wacha kulalamika. Milioni 1 ni milioni 2 ni pesa kidogo. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 pesa ya serikali kwa biashara ya hawa watu wa chini. Kwani nauliza nyinyi Lokichar, iko makosa tukiweka pesa ya serikali kwa biashara ya mwananchi wa kawaida? Iko makosa? Iko makosa? Hawa watu wawache kiburi na wawache madharau. Kwanza huyu bwana kitendawili awache madharau. Ati anasema mama mboga ni takataka. Ati anasema hawa watu wa bodaboda ati ni wakora. Ati wale wanauza nguo ya mtumba ati wanauza nguo ya maiti. Huyo mtu si yako na kiburi mingi? Lakini si tutakutana na yeye tarehe 9 mwezi wa 8. Si tutamtembeza aende nyumbani? Ataenda nyumbani, ataenda nyumbani. Kiburi itakoma, haitakoma? Madharau itakoma, haitakoma? Sijui kama tunaelewana. Tunawaambia kazi ni kazi, wacheni madharau na wacheni kiburi. Kenya si yenu peke yenu, Kenya ni ya Wakenya wote. Ama mnasemaje mtu wa Lodwar? Ama mnasemaje watu wa Lokichar? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Vijana wa hapa Lokichar, vijana muko? Vijana muko? Nataka munisikize kwa makini. Tumesema hii maneno ya ajira na vijana imeongelewa miaka nyingi, lakini hakuna mpango ya kutosha. Sisi tumesema katika manifesto yetu tuko na vijana karibu milioni 5 hawana ajira, na ndio tunasema hawa vijana Tumepanga vizuri mambo ya leather industry, textile industry, agro processing, value addition, manufacturing, housing. Tunaweka bilioni 200 ili tupange ajira ya hawa vijana wa taifa letu la Kenya. Vijana mnanielewa? Vijana mnanielewa? Wacha nirudie, nimesema hivi, mambo ya leather kwanza kutoka hapa Turkana. Waturkana wengi ni wafugaji, ni kweli ama si kweli? Tumesema ya kwamba tunaleta maji ya irrigation hapa, tuzalishe sunflower hapa, tuzalishe soya, tuzalishe chakula ya mahindi, tuhakikishe ya kwamba hiyo soya na hiyo sunflower tunapata chakula ya mifugo yetu, ili tuwe na feedlot hapa Turkana ambayo mnaweza kuongeza kilo ya nyama ama ya ng'ombe zenu. Baada ya kuuza ng'ombe, badala ya kuuza ng'ombe ikiwa kilo 100, tuweke kwa feedlot, tuuze ikiwa kilo 200. Yule pesa ungepata una double times two. Na ile ngozi, nataka munisikize, si ngozi saa hii inatupwa? Si ngozi saa hii inakuliwa na umbwa? Mimi nataka niwaambie, tumesema tutakomesha ile viatu yote tunaitisha kutoka nje. Viatu ya Kenya tutatengeneza na ngozi ya ng'ombe zetu na ngozi ya mbuzi zetu na mbuzi ya ngamia zetu, na itatengenezwa na hawa vijana wa Kenya. Ile jua kali tutabadilisha iwe manufacturing industry, ndio vijana wetu wa Kenya waweze kupata ajira, na tutengeneze mali yetu hapa Kenya, tuweke pesa mifukoni. Watu wa Lokichar tumekubaliana? Lokichar tumekubaliana? Sasa mimi nataka niwaulize, hii tarehe 9 mwezi wa 8 muko chonjo? Muko chonjo? Niko na maswali mawili. Mtanisaidia kujibu? Niko na maswali ngapi? Maswali ngapi? Mbili peke yake. Sasa Lokichar na Turkana South na Turkana County, mimi nauliza nyinyi. Nyinyi mnasema tubadilishe katiba vile Kitendawili anasema, ama tubadilishe uchumi vile Hustler anasema? Tubadilishe katiba ama uchumi? Tubadilishe katiba ama uchumi? Uchumi. Wale wanasema uchumi nione. Very good. So mnasema tubadilishe uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya hawa vijana, na tupange biashara yenu, na tupange kilimo, tuondoe njaa, tuweke pesa mfukoni. Mnasema tupange uchumi kwanza. Swali ya pili, mimi niko na swali namba 2. Hii uchumi, huyu mjamaa anasema niongeze iwe mbili na nusu. Haya, nitauliza hiyo nusu baadaye. Swali ya pili, watu wa Lokichar, unajua hii uchumi tumekuwa tukipanga na huku juu, kampuni kubwa, wale wanajulikana, mabwenyenye, ati ikishamalizika itakuja inaitwa trickle down economic model, ikuje polepole, itafikia nyinyi siku ingine. Mmengojea miaka 50, haijafika huku chini. Hata rais wa Marekani amesema trickle down economic model has failed. It creates many poor people and few rich people. Nyinyi watu wa Lokichar na Kenya, mnataka tuendelee kupanga hii uchumi na juu, mngojee chini na hamjui itafika lini, ama mnasema tubadilishe tuanze na chini? Tubadilishe tuanze na chini? Mnasema tubadilishe tuanze na chini? Hapa chini ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza, hapa chini, na tupange mambo ya chakula kwanza, hapa chini, na tupange biashara yenu kwanza, hapa chini, alafu tupande na kila mtu, tuanze bottom, alafu tuende up, bottom, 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 bottom. Wapo watu wa bottom? Mimi naona mko chonjo sana nyinyi watu wa Lokichar mko chonjo mbaya sana. Hey, yeah, yeah. Hey, network yenu iko juu. Mumevuta area kweli kweli. Mimi niko na swali moja ya mwisho. Huyu aliniambia niongeze swali moja. Niko na swali moja ya mwisho. Mtanisaidia kujibu? Sasa nyinyi watu wa Lokichar, si mnajua mimi nashindana na ule jamaa wa kitendawili? Ule bwana risasi moja. Si mnajua mimi nashindana na yeye? Sasa nyinyi mkipima hiyo mashindano ni mashindano ya sura na urembo ama ni mashindano ya kazi? Si ni ya kazi? Na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya.
Tuache ile mingi ya Kenya, wacha tuongee ya wapi? Ya Turkana peke yake, Turkana County. Hii barabara imejengwa kutoka Kitale, hii imepita hapa. Si mimi ndio nimesimamia nikiwa deputy president? Si tumejenga? Si hata hii ya branch mpaka Ngamia One si tumejenga? Si tumejenga kilomita karibu 300 ya lami hapa Turkana, mimi nikiwa deputy president? Ni kweli ama si kweli? Mulikuwa na watu stima watu 2,000. Si tumefikisha saa hii watu 20,000? Hamukukuwa hata na college moja. Saa hii tumejenga colleges tano hapa Turkana County. Ni kweli ama si kweli? Hapa kwenu Lodwar hamukukuwa na ICU. Saa hii tumeweka ICU Lodwar. Tumeweka equipment ingine Lopiding kule juu, kule Turkana North. Ni kweli ama si kweli? Sasa mi nauliza nyinyi, kazi ya Bwana Kitendawili kwa hii Lodwar na hii Turkana, kazi yake iko wapi hapa? Barabara yote amejenga? Kuna stima ameunganisha? Kuna masomo ya watoto wenu amefanya? Hata sadaka peke yake ameleta kanisani? Nauliza sadaka, sadaka si ni pesa kidogo? Hata hiyo amelete? Sasa kwa sababu nyinyi ndio mtaamua, kura yenu ni ya Kitendawili hana kazi, ama kura yenu ni Hustler, kazi yake mmeona? Kura yenu ni ya nani? Kura yenu ni ya nani? Hebu nione kura ya Hustler, nione kura ya Hustler, nione kura ya Hustler. Sasa wacha ni mimi niwaambie. Si mumesikia hiyo huyu mtu ya kitendawili?